Are you ready for Wednesday?
Yeah.
Mnaenda maandamano ama mwendi?
Maandamano tunaenda.
Mnaenda maandamano?
Yeah.
Kwa nini unaenda maandamano?
Maandamano tunaandamania Ojwang.
Hey.
Mtu atakufaje kwa seli hivyo? Hiyo ieleweki.
Na ni mwalimu, sasa tutafundishwa na nani wakiua walimu?
Lazima tu nani mwalimu, tutafundishwa na nani? He, tunaenda maandamano.
Wanasema wanaenda maandamano ku demand justice for Albert Ojwang. Na lately country imekuwa hit na maandamano zinafanyika like everywhere. Kama juzi kulikuwa na maandamano Mwiki, maandamano inafanyika CBD like almost every day. Na kuna hii grand maandamano wanaita mother of all maandamano inafaa kufanyika 25th Wednesday next week. Na the country is divided, ni two term ama one term? Ni two term ama one term? Yeah, hiyo ndio kitu nataka kuelewa from hawa wangwana, niambie ni two term ama one term. Na wazungumzie pia hizi mambo za maandamano kwa sababu maparents wamekuwa wakilia sana. Watoto wao wanauliwa, vijana wadogo wanapoteza uhai, wengine wanajeruhiwa, unapata watu na sustain so much injuries, eh? So lazima pia tuelewe ni njia ya serikali kunyamazisha vijana ama maandamano venye mapolisi wanatumia nguvu hivi ama ni makosa, eh? Unasemaje? Maandamano.
Kwa story na maandamano kwa hii inakuja tarehe 25 ni anniversary ile ya kina Rex, ile ya kitambo, ile maandamano ya kwanza ile wale watu walikufa, plus hii ya Ojwang. Alafu sasa tunaongelea bado kuhusu serikali yetu venye wanafanya vijana. Mtu akiongea kidogo anaabductiwa, sijui nini. Yaani imefanyika, imekuwa ni mambo mob, imekuwa ni mambo mob sana imefanyika kwa gava yetu. Lakini mimi naye naweza sema sisi ndo tulichagua huyu president. Na kama tungejua inge happen hivi, tungemchagua, si ndio? Lakini sasa hapa mahali imefikia, mimi nasema wacha aendelee. Si watu ndio walimchagua, wacha aendelee. Hata kama ni second term wacha apewe. Ndio wale watu wenye ndio isifike siku nyingine yenye mtasema ati nani ji mtu mzuri mtu mbaya. Kama imefika Ruto lazima akae. Ruto lazima tukae na Ruto, huyo ndio president wetu. Na lazima mzoee. Mzoee, huyo ndio president.
Saa imeisha. Wewe unaongea na mimi niko.
Ai. Ilikuwa on.
Ah. Okay. Kuhusu hii 25th maandamano, mi kwanza si support juu unajua si mavijana tunatumika na maserikali, unapata wanasiasa wanatutumia ka gunia ama gunzi tumepata jina yao ni gunia, magunia juu hakuna vile tutajisema ati sisi ni Gen Z kesho some section of Gen Z wamepewa ati some peanuts ati alafu wanaenda kuvuruga wengine. Hiyo naye na condemn kabisa. Kwanza kuna mtu anaitwa Swale Sonko, mi huyu mjamaa walai, mi nilikuwa nakutambuaga kama mgeto walai, umeturuka. Na kitu ingine, Wednesday tunaenda tao, mkatae hata mkatae, tutaingia tao na tutaenda na Biblia this time na vitambaa za white, mtupige tukufe na Biblia kwa kichea yetu. Ruto naye ni one term. Hiyo hakuna nini. Mimi nitapiga kura yangu one term. Aibe asiibe, mimi nitakuwa najua nimemtoa na kura yangu moja. Asante wanabunge.
Mimi nataka kuongelelea maGen Z jo. Sisi kama maGen Z unaona hata hiyo maandamano ni kama mboka kwetu sisi mayouth. Unacheki? Ni kama mboka sisi mayouth. Juu wenyewe sisi mayouth hatuna makazi huku nje. Unaona tunateseka. Sasa ukipata chance, lakini hata kama we ni youth, ukienda hapo unaenda na ujanja. Juu wenyewe pia unaweza fanya nini? Juu unaona venye mayouth wanabakishwa kwa rodi nini? Unacheki? Sasa kama historia ya huyu boys alienda kuuza mask. Unacheki? Akapigwa tu kinota mjuu. Na alikuwa mboka yake. Unaona? Eh? Unacheki? Sasa mayouth pia mkienda huko mnaenda na ujanja juu. Asanteni.
Mi naongezea tu hapo ni kwa vijana manze, tukienda hizi maandamano pia muangalie juu nyuma nyinyi hizi ni familia. Ukirudi kwenyu labda unategemewa.
Sasa hii inakuwa hii vita inakuwa ni si vijana na vijana. Juu hawa viongozi wanatutumia vibaya. Viongozi wanatumia vibaya aje? Kiongozi mwingine anapatiana token kidogo, uende ufight kiongozi mwingine, yeye hayuko. Wewe unasahau kwenyu tu ndio unategemewa. Sasa ukishaenda manze, ukisha lost, ukidedi ni wewe tu. Dead ni wewe na familia. Eh? Sasa siku ya hiyo tarehe 25 manze, acha vijana tukue pamoja, sio ati mwingine amejengwa, mwingine sijui amejengwa, mwingine amejengwa kuja fight juu. Unajua tunafightia si do, tunafightia right zetu za vijana. Unasikia? Sasa mimi sasa tunaweza sema tu ni yes ya maandamano manze, vijana tukue kimoja manze. Na Swale bana, Swale unatuangusha bana. Swale unatuangusha. Swale jo, hiyo si rada. Swale wewe jua hiyo si rada manze. Kama ni do umejengwa manze, achilia bana. Acha hizo Swale. Hiyo si poa manze Swale.
Yeah.
Eh?
Hiyo si rada.
Hiyo si rada manze.
Una diglo, hiyo si
Eh?
Kuja, songa songa kwanza, songa
rada.
Kuongea tu.
kwanza,
Nishike kwa microphone.
Ni sawa.
songa kwanza.
Kuongea tu. Bila ugumu.